Katika yote ambayo tumeyazungumza mheshimiwa, yamehusu wananchi unaowaongoza wa jimbo lako la Moshi Mjini. Tugusie kidogo kitaifa kwa jambo moja tu. Mtu mmoja anasema bana Priscus naye amehusika kuiuza bandari. Alikuwa miongoni mwa wale wabunge waliosema ndio, naye ameuza bandari yetu, afu mnataka mnasemaje kuhusu yeye? Unaweza ukasemaje ukisikia kauli ya namna hiyo?
Unajua, mjadala wa bandari ni mjadala ambao unaendelea, ni endelevu, na bahati nzuri mimi natembea na ule mkataba, na mimi nadhani mtu akienda kwenye, kwa sababu sisi kama Chama cha Mapinduzi tulifanya party caucus siku moja kabla ya mjadala mkataba kuletwa bungeni, na tulijadili kwa kina, tulihoji kila eneo na tulipewa majibu ambayo yanaridhisha, na ni watu wanatumia propaganda zaidi. Article 22 kwa wale ambao wana mkataba, naomba, najua ule mkataba uko kwa kila mtu kwenye mtandao. Article 22 ndio sehemu ambayo tunaweza kufanya maamuzi yote ambayo tunataka kubadilisha, chochote tunachotaka kubadilisha. Na mimi wala nisingependa nifanye siasa. Wanasema huu mkataba hauvunjiki. Huu mkataba, hakuna mkataba duniani usiovunjika. Yaani hayo mambo hayapo. Hata wakati tunatawaliwa sio kwamba waliotutawala walikuwa wanataka kuondoka, ni muda ulifika wakaondoka. Yaani hayo mambo lazima watu wafahamu. Mimi ningeomba unisomee article 22 kwa sababu na mkataba nao hapa. Ni swala ambalo nitaulizwa kila mahali.
Ni Kiswahili?
Soma wewe. Huko kwa Kiingereza tutatafsiri tu. Article 22. Soma tu chap chap.
Article 22 inasema this agreement may be amended at any time in writing by the mutual agreement of the state parties. No amendment to this agreement will have effect without the agreement by signature and ratification and or adoption of the appropriate documentation by the state parties.
Very simple. Yani hata kama hujasoma sheria imesema amendment unaweza kubadilishwa muda wowote kwa makubaliano ya pamoja kwamba bwana hiki tumeona ni tatizo. Na mimi naamini serikali inaweza kusikiliza. Ni kuna hoja ambazo wananchi wanazo na zina mashiko. Kuna hoja zinazohitaji, na ukisikiza mchango wangu siku ile na huko kwenye page yangu pale, nilisema kwa yale yanayohitaji clarification, kuna mambo yanahitaji clarification tu watu waelewe, yafanyiwe clarification, na nilishauri serikali hivyo. Kwa yale yanayohitaji kufanyiwa mabadiliko, tuna article 22 yafanyiwe mabadiliko. Bado zile taasisi mbili hazijasaini, hii ni ya nchi na nchi, lakini TPA watakapokaa na Dubai World sasa kuingia kwenye mkataba sasa wa ile bandari au bandari kwa ujumla, kuna mambo ya kurekebisha na yatarekebishwa. Kama yatahitaji kurekebishwa kuanzia huku, watatumia article 22. Kwa hiyo bahati mbaya ni mjadala ambao unaendeshwa kisiasa sana, unaendeshwa kwa chuki, unaendeshwa kidini sana, kwamba ni Muislamu amefanya, sisi Wakristo tusikubali, unaendeshwa amefanya CCM Chadema tusikubali. Lakini mimi kwa kuangalia huu mkataba na kwa sababu ninao hapa, hata nyie mnaweza mkapata kopi, nitawarushia. Hakuna mkataba usiovunjika. Watu waache fitina na uongo. Hakuna mkataba duniani usiovunjika, hakuna. Kwa hiyo mkataba wote unavunjwa. Na sisi ni lazima tuelewe, mikataba ilisainiwa kipindi cha Rais Magufuli, ikawa sealed. Magufuli alikuja akaivunja hapa, au umesahau ile ya madini? Alivunja akarekebisha. Kwa hiyo hamna mkataba usiovunjika. Isipokuwa lazima tumuunge rais mkono kwa sasa, amethubutu kufanya hili, na la kwanza la kuthubutu la kwanza. Lakini huu mjadala upo kwa sababu ameruhusu mkataba uletwe bungeni. Hiyo mingine ambayo kuletwa, mbona watu hawaongei? Kwa sababu hawakuiona. Kwa hiyo mama alifanya kitu cha kiungwana sana kuleta bungeni. Na huu mjadala una afya sana. Kwa sababu ikifika mwisho wananchi wakasimama kabisa kwamba hawataki, tunaachana nao. Lakini kwa manufaa ambao utaleta kwa nchi yetu, kwa kweli ni makubwa sana. Hayo marekebisho ambayo yatafanyika yafanyike, tuendelee na mkataba huu. Ni mkataba wenye manufaa sana kwa nchi yetu. Kila mahali pa michezo. Nimeshaenda uwanja wa Majengo. Tumeuzindua pale na Mwenge. Nitashiriki kwenye Zuberi Cup hapo, nitaangalia mtanange watu wanavyoendelea kuchangamsha. Nitakwenda kwenye mechi za ma veterans, ninakwenda kwenye basketball, nimetoka kwenye basketball ya walemavu juzi, lakini nitakuwa pale kijiji na wale wachezaji wa kijiji, nitakwenda kule KCMC kwa Wakuda, nitakwenda ushirika.
Yeah, of course.
Kwa hiyo nitakuwepo kila mahali na ni nia yangu kuona pia eneo la michezo tunalitendea haki.
Unahisi kwa asilimia ngapi Kilimanjaro tunafanya vizuri kwenye michezo?
Kwa kweli lazima tukiri kwamba Kuna kipindi tuliona michezo sio issue haswa mkoa wa Kilimanjaro, lakini na asili ya watu hapa. Kuna kipindi tuliona michezo bwana sio issue, michezo ni mchezo. Kuna siku nilichangia bungeni, lakini kwa kweli michezo, moja ya sababu ambayo imeturudisha nyuma kama taifa, wacha Kilimanjaro, ni uwekezaji. Unajua ni lazima tukubaliane, uwanja wa Mkapa, Mkapa hakuwa mwanamichezo, lakini ndio alijenga ule uwanja wa Mkapa. Fedha yake iliyotengeneza ni bilioni 59, milioni 59 dola, ambayo ni sawa na bilioni 131. Sasa ukiangalia bilioni 131 inaweza ikafanya nini nje ya michezo kwa watu ambao hawana barabara, hawana kituo cha afya, hawana maji? Kwa hiyo ni uwekezaji ambao unahitaji uwekezaji mkubwa, lakini unahitaji utayari kwamba jinsi tunavyosema kituo cha afya ni muhimu, tukubaliane pia na uwanja wa mpira ni muhimu.
Ni muhimu.
Tukubaliane pia na uwekezaji kwenye michezo ni muhimu. Kwa hiyo hapo tu ndio tunapotofautiana na kwa sasa kwa kweli kwa Moshi Manispaa haswa baada ya kuwekeza hela kwenye uwanja wa ushirika, tumejizatiti kwamba tutaendelea kidogo kidogo kuhakikisha michezo kwenye mji wa Moshi na kwenye mkoa wa Kilimanjaro inakuwa imara. Na mimi kuna jambo ambalo sijalisema na mara nyingi sipendi kulisema jambo mpaka liwe matured.
Lipi hilo?
Pamoja na kujenga uwanja wa Majengo, ninazo juhudi binafsi ninafanya kwa kutumia wadau. Sitaki kusema ni kiwanja kipi. Nitarekebisha tena kiwanja kingine kimoja kabla sijamaliza muda wangu cha jamii. Yaani kiwanja kile ambacho kiko kwenye maeneo ya jamii kirekebishwe, kiwekwe ukoka, kiwekwe mazingira. Kwa hiyo sisemi ni wapi mpaka pawe tayari, lakini ni juhudi ambazo naendelea nazo.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Bana, tuko na Priscus Tarimo hapa ambaye ni mbunge wa jimbo la Moshi mjini. Hii ni kick off na tunaanzia kule ambapo tunaanziaga. Yeah, of course.
Kwa heshima ya mheshimiwa, mimi nakuomba utengue taratibu zetu. Tuendelee kumtandika maswali.
Kwa sababu tuko naye.
Hapana, muda utatuhukumu. Sisi tuendelee kumtandika maswali kwa manufaa ya wengi.
Sawa basi. Una maswali gani kwake?
Mimi nina maswali mengi sana kwa sababu huyu ni mtu muhimu na ni mtu adimu kwa maana ya kumpata mpaka afike hapa. Kwa hiyo nakuomba utengue kama wanavyofanyaga kule bungeni na Mheshimiwa Spika, nakuomba utengue kidogo kwa manufaa haya. Nianze na maswali yangu machache hapa.
Karibu.
Asante. Mheshimiwa ndugu yangu mbunge wa Moshi mjini, swali langu la kwanza nalielekeza kwenye miundombinu kwa maana ya viwanja vya michezo. Kwanza niende kwenye football yenyewe ambao ndo mchezo unaopendwa. 90% ya viwanja vilivyopo katika manispaa yako vipo chini ya mamlaka tofauti tofauti, kwa maana viko ndani ya fensi, aidha itakuwa ni shule ama ni taasisi au ni chuo, lakini vipo huko. Mwanzoni hivi viwanja vilikuwa ni vya wananchi, wananchi wakavitoa kwa mapenzi ili hizo taasisi ziweze kujengwa zisaidie jamii yao. Sasa viwanja viko ndani ya zile fensi, wananchi hawapati nafasi ya kucheza. Matokeo yake akitaka mtu kwenda kufanya event katika vile viwanja unakuwa kuna mlolongo wa vibali. Hii inapelekea wananchi kukata tamaa na kurundikana katika eneo moja tu, kama ni Njoro ama ni Pasua kule. Lakini viwanja vingi tukienda labda Mwereni, kiwanja kiko ndani ya fensi, tukienda Ushirika kiwanja kiko ndani ya fensi, tukienda Majengo kiwanja kiko ndani ya fensi, tukienda Don Bosco kiwanja kiko ndani ya fensi, Memorial kadhalika nayo kina utawala wake. Kwa hiyo inawafanya wananchi wanakosa hiyo. Mikakati ikoje kuhakikisha wananchi wanapata hizi nafasi? Kwa sababu juzi tumesikia Mheshimiwa Rais akiwa anawapongeza Young Africans pale Ikulu, anataka michezo ifanyike hususan katika ngazi ya mitaa huku.
Mimi nadhani kuna mkanganyiko wa utafsiri wa sheria. Shule zote za serikali zilizopo kwenye maeneo yetu, shule za msingi nianze, ni mali ya wananchi.
Sawa.
Nenda kwenye kusoma kwenye katiba kwenye ni mali ya wananchi. Wao ndio owners. Kwa hiyo hata vile viwanja vilivyoko ndani ni mali yao. Ni kwamba ni lazima uongozi wa shule ukae na uongozi wa kata husika wakubaliane namna ambavyo wanaweza kuengage. Shida ni kwamba walikuwa wakiingia watu labda wanafanya michezo yao, wanakunywa maji pale, wanaacha ule uchafu, inakuwa baadaye ni kazi ya shule kufanya. Lakini mimi naomba leo nitumie fursa hii kuwafahamisha wanamoshi kwamba viwanja vyote, yani kwa kata iliyoko, tuseme kata ya Kilimanjaro, viwanja vya mpira vilivyoko shule ya msingi JK Nyerere na shule ya msingi Kilimanjaro na kile cha shule ya sekondari ya Mawenzi ni mali ya wananchi. Ni kwamba kama zipo timu Watengeneze utaratibu mzuri wa kuvitumia na wawasiliane na diwani husika, awasiliane na uongozi wa shule wavitumie. Hakuna zuio kama hilo. Yaani labda ni watu tu wamejiwekea mambo ya kuchunga. Unajua tumekuwa na tabia ya kuchunga vitu ambavyo pengine hata hatuelewi vinatakiwa vitumiweje. Yeah, kwa hiyo ni mali ya wananchi ipo. Hata ukienda kuangalia mwongozo wa elimu ya msingi bila malipo ya ada, mwongozo namba 2 nadhani wa mwaka 2015 unaeleza wajibu wa jamii, wajibu wa.
Sawa.
Kwa hiyo vile viwanja ni mali yao. Vya taasisi sasa, kwa mfano magereza, mimi nishai kwenda magereza, walichoniambia mimi ni kwamba wana uwanja mzuri sana pale kama mnafahamu.
Ndio. Najua, yeah.
Wanasema walitaka uwanja uwekewe uzio ili mtu asiwe na access ya kufika maeneo ya gereza pale. Kwa hiyo kwa sababu hauna uzio, na waliniomba mimi kama naweza kupata fedha kwa ajili ya uzio, ule uwanja utatumika kwa jamii.
Sawa sawa.
Uwanja mzuri sana wa magereza pale.
Kweli.
Pale gereza la Karanga.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wao wana sababu ya msingi, lakini wengine wote ni kuwasiliana na uongozi na kuweka mazingira mazuri ya kutumia hivyo viwanja. Na mimi naomba wote watakaopata matatizo wawasiliane na mimi. Namba yangu ipo hewani.
Ndio.
Naomba kwa sababu nyinyi ni watu ambao mnawasiliana na watu wengi, waje tuongee nao, niwaelekeze, niwakutanishe na wahusika, viwanja vitumike. Huo uwanja wa Njoro wenyewe hapo ni uwanja wa railway.
Ndio.
Hata tukitaka kufanyia ukarabati lazima tuwasiliane na railway, lakini railway ni shirika la wananchi na ndio maana unaona unatumika. Ni lazima kuwe sasa na makubaliano mazuri ya muda. Kwa mfano uwanja wa shule hauwezi kutumika watoto wako darasani.
Kweli.
Uwanja wa shule kwa mfano ya Mawenzi pale ambayo ni boarding ya watoto wa kike, huwezi kuacha utumike bila kuwa na utaratibu ambao utahakikisha usalama wa wale watoto walioko pale unaendelea kuwepo.
Mandela.
Kwa hiyo mimi nadhani hiyo kwanza iondolewe, na ni vizuri watu wajue kwamba vile viwanja ni mali yao.
Sawa sawa.
Tukibaki hapo kwenye miundombinu, pia kuna mchezo mwingine, mchezo wa ngumi ambao ukiangalia Karim Mandonga ametoka huko kwenye ngumi na ni mtu ambaye nyuma yake sasa hivi ana watu wengi sana ambao wamepata ajira kupitia yeye. Hapa mkoani Kilimanjaro wako mabondia zaidi ya 20 ambao wakipata sehemu ya kufanyia mazoezi na mtu wa kuwawezesha, tunaweza pia tukaongeza watu kwenye ajira wakaondokana kule walipo kwa hivi sasa. Hilo mheshimiwa, unalizungumziaje? Wao wanachotaka ni sehemu ya kufanyia mazoezi ili mwisho wa siku wajaribu kuomba mapambano na kufanya mkoa wa Kilimanjaro uweze kutambulika zaidi katika ngumi. Wamekuwa kila sehemu ambayo wanakwenda kwa ajili ya kufanya mazoezi wamekuwa hawapewi nafasi. Wao wanaomba kama wanaweza wakapata sehemu ambayo wakafanyia mazoezi walau wakalipia hata kidogo, yes, itawasaidia. Kwa upande wa mchezo wa ngumi, najua wamesha kuja kwako kwa ajili ya kuomba hilo, lakini kama hawajawahi kuja, naomba siku ya leo nikufahamishe hilo. Wamekuwa wanahangaika sana. Nao unawazungumziaje mheshimiwa, kwa sababu wale pia ni wapiga kura wako ambao walikupa kura ukawa mbunge wa jimbo la Moshi mjini?
Mimi labda niseme ili swala la kura kwanza likae pembeni, kwa sababu kwa sasa hatufanyi chochote kwa ajili ya kura. Kwa sasa tunafanya maendeleo ambayo tunakusudia yawepo. Na tumekuwa tuna shida sana haswa ya hii michezo ambayo sio popular. Yaani ulikuwa ukitaja michezo umetaja mpira wa miguu basi. Uwanja wa Majengo ambao tunarekebisha, nimeshaanza initiative ya kutafuta wadau kwa fedha za wadau. Tutaweka kiwanja cha basket pale na netball. Ninaomba hawa watu wa ngumi kabla hatujatafuta sehemu tukutane nao, tukutane na afisa michezo wa manispaa, tuone kama pale pale kwenye uwanja wa Majengo tunaweza kupata eneo kwa ajili yao, kwa ajili ya mazoezi. Tunaweza kuongelea la Majengo kwa sababu ni uwanja wetu, yani huo tuna uwezo nao kuliko uwanja mwingine wote. Kwa hiyo ningeomba tuanzie hapo uwanja wa Majengo, wakati tunaendelea kutafuta hela kwa ajili ya kiwanja cha netball na basketball na volleyball pale, tuangalie kama kuna eneo pale wanaweza wakaendelea kutumia kwenye uwanja wa Majengo. Na likionekana lipo, basi sisi tutafanya juhudi za kuli upgrade.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi naomba tukutane nao alafu tutaona mahali pa kuanzia.
Sawa sawa.